Watatu wamepoteza maisha yao kwenye ajali ya barabarani iliyotokea katika sehemu ya Kamureito kwenye barabara ya kutoka mjini Bomet kuelekea Kaplong. Abiria wengine 19 walijeruhiwa na kukimbizwa katika hospitali ya Kaplong na Tenwek kupokea matibabu. Taarifa zinasema kuwa matatu hiyo yenye uwezo wa kubeba abiria 14 ilikuwa imebeba jumla ya abiria 21 wakati wa ajali hiyo. Walioshuhudia wanasema kuwa gari hilo lilibingiria mara kadhaa baada ya gurudumu kupasuka. Chifu wa eneo la Kamureito Edwin Tobona alikuwa katika sehemu ya tukio.
Conductor ndiye alikuwa anaendesha hii gari, so inamaanisha kwamba yeye aliendesha gari kwa nguvu, yani alikuwa anaendesha gari kwa nguvu kabisa, ndio maana tairi ikabust, ndio ikaroll mara kadhaa.
Kuna gari yenye Nissan yenye ilianguka, alafu watu wawili tayari wamekufa na wamepelekwa police station Sotik, na wale wenye waliumia walipelekwa Kaplong Mission Hospital.
Kulikuwa na gari ambayo lilikuwa limebeba abiria karibu 20 because kulingana na ile tarakimu tumepata ni kwamba watu 16 walifika hospitali hapa, na baada ya hapo tumejaribu kuwatibu. Nataka nitoe asante kwanza kwa shukrani kwanza kwa wananchi ambao walisaidia kuwaleta hao watu hospitali pamoja na ambulance za county, na tulipata idadi ya watu 16. Tunaambiwa kuna watoto wawili walitoka baada ya hiyo ajali, wawili wakatoka na ni kama walipelekwa Tenwek na Wasamaria Wema, na kuna akina mama ama 8 females, 7 males na mtoto mmoja ndio walifika hapa.